Ndugu zangu wa Tanzania, mimi naitwa mchungaji wa taifa Nabii Komando Mashimo.
Nina jambo la kuwakumbusha. Miezi mitatu iliyopita nilitoa unabii juu ya msiba mkubwa ambao utatokea kwenye nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikazungumza habari ya kiongozi mkubwa kabisa kwamba baada ya kifo chake nchi itasimama, itaomboleza. Lakini nikatoa nabii zingine kwa habari ya uchaguzi mkuu 2020 kwamba nani atakuwa rais. Baada ya unabii huo alisimama nabii mmoja anaitwa Nicolaus Suguye. Suguye akasema kwamba kuna wagombea wa kiti cha urais watatu watakufa kabla ya uchaguzi. Si mnakumbuka? Huyu unabii huu ulitolewa na Suguye. Suguye ambaye amekuwa akiangalia nabii zangu, akiona nimetabiri kitu na yeye anakopi ule unabii, anaongeza ya kwake. Alipotaja hivyo, alivyosema hivyo, nikasema sawa, kwa sababu mara nyingi nimekuwa nikimwona Suguye akitabiri uongo mwingi. Wakati natabiri juu ya rais wa Kenya kwamba Uhuru Kenyatta atakuwa rais, na yeye akainuka juu Suguye na akatabiri kwamba Odinga atakuwa rais. Sasa hivi hapo nyuma alitabiri kwamba kuna wagombea watatu wa kiti cha urais watakufa. Leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 10 2020, bado siku 4 uchaguzi ufanyike. Nahitaji niwaambie Watanzania kwamba Nabii Nicolaus Suguye huyu ni nabii wa uongo, kama jinsi Mungu nayemtumikia alivyonifunulia. Mimi ni mchungaji wa taifa, ni nabii katika taifa hili, na unabii wangu ninautoa wazi kwa wazi. Ndoto na maono yangu Mungu anayonipa ni hayo. Kitabu cha Biblia Kumbukumbu la Torati 18 imezungumza namna ya kumtambua nabii wa uongo. Tunasubiri bado siku 4 ili tuone unabii uliotabiriwa na Suguye, viongozi wagombea watatu wa kiti cha urais kwamba watakufa kabla ya uchaguzi. Hizo kilipu zipo kwenye mitandao, zipo, lakini Mungu akaniambia simama leo tarehe 24 uwakumbushe Watanzania na umkumbushe Suguye ya kwamba yeye ni nabii wa uongo, anawalaghai na kuwaadaa watu wa Mungu. Unabii huu ni wa kweli kweli tupu. Tunasubiri unabii wa Suguye kutimia. Kwa hiyo hii taarifa imfikia nabii Suguye. Alitabiri kwamba kuna baadhi ya wagombea wa kiti cha urais watatu watakufa kabla ya uchaguzi. Leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 10 2020. Njia ya muongo ni fupi. Hapa ndipo tutajua nabii wa kweli ni nani, ni mchungaji Mashimo au ni nabii Suguye. Hapa ndipo leo tarehe 24 ninamkumbusha nabii Suguye. Nabii huyu huyu alisimama akanikirashi, akaanza kuwapotosha watu juu ya unabii ambao Mungu alionipa mimi kwa habari ya korona na mambo mengine. Sasa basi, leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 10 2020, bado siku 4 ili tuone hao wagombea watatu wanaokufa. Alisema kabla ya uchaguzi kuna wagombea watatu wa kiti cha urais watakufa. Sasa Suguye, na ukumbusha unabii wako, bado siku 4 ya uchaguzi. Na mimi nilisema kwamba Magufuli ndio rais na majimbo mengi yatarudi Chama cha Mapinduzi, Kibamba, Kawe, nikatabiri Iringa mjini, Mbeya, nikatabiri Arusha mjini pamoja na jimbo la Hai.
Sasa basi, Nabii Suguye, na ukumbusha ulichokisema kwamba kabla uchaguzi mkuu kufanyika, wagombea wa kiti cha urais watakufa watatu. Na ukumbusha mzee, kama ulisahau, na ukumbusha. Simamia unabii wako sasa.